Majanga 7 yanayotrend kwa sasa. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Janga la 4 ni uoga. Uoga ni hali ya kuacha kufanya jambo kwa sababu ya watu, kwamba watakuonaje, watakusemaje, watakuchukuliaje, watakufikiriaje. Yaani unaogopa watu wasiokulisha, wasiokuvalisha, wasiokutibisha, wasiokusaidia kitu chochote. Huoni huo ni wenda wazimu. Dada yangu, unaogopa kuuza vitumbua stendi upate hela, kisa mliosoma nao watakucheka. Kufanya kazi unaona aibu, lakini kuomba hela huoni aibu. Kazi zipo kibao, ila tunaogopa kuchekwa. Ukimwambia msomi kapige jembe upate pesa, ataingia mitini. Ila akipata shida atapiga simu za dharura kwa jamaa zake. Utadhani honi za ambulance ya mgonjwa. Una pesa, unaogopa watu kufanya kazi. Hivi siku ukilala njaa hau unawaogopa watakuletea chakula? Haya ni maisha yako. Fanya chochote ili mradi mkono uingie kinywani. Kitu pekee cha kuogopa hapa duniani ni uoga wenyewe, alisema Franklin D. Roosevelt. Kama unataka kutoboa maisha, ogopa kuogopa. Muoga huona changamoto katika kila fursa. Jasiri huona fursa katika kila changamoto. Muoga akiona mvua anaona tope. Jasiri akiona mvua anaona mavuno. Muoga akiona korona anaona kifo. Jasiri akiona korona anaona pesa. Atatengeneza chanjo apige pesa, atatengeneza dawa apige pesa, atatengeneza barakoa apige pesa. Muoga akiona balaa anajikabidhi kwa Mungu amwepushe. Jasiri akiona balaa anajikabidhi kwa Mungu ampe mbinu za kupambana nalo kwa faida. Uoga ndio unasababisha uendelee kuteseka na mshahara wa kilo 2 kwa mwezi, na wakati ukiamua kufuga kuku wa kienyeji soko humalizi. Uoga ndio hufanya watu wengi waishi maisha yao yote kwa kujikomba. Sababu ya uoga, watu hawafanyi kazi. Mpendwa, usipoacha kuogopa very soon unakwenda kufa, maana uoga umenyonga watu wengi kuliko kitu chochote, alisema Ralph Waldo Emerson. Kwani kuogopa kutembelea gari la zamani na kwenda kuchukua mkopo ukanunua gari la kisasa ili ukome kulipa, sio kifo hicho. Ukiona simu ya mdai wako roho inaruka juu, amani inatoweka, kisha unajifariji kwa kumtukana na kudai. Hapo unajitukana tu kwa sababu hasikii. Sikiliza, vitu vizuri vyote vimejificha kwenye uoga. Ukiushinda uoga lazima uvifaidi. Kikubwa ujasiri tu. Kama unaogopa huwezi kukua. Bila kukua huwezi kuwa bora. Bila kuwa bora huwezi kuwa na furaha. Sasa kama hauna furaha unatafuta nini hapa duniani? Anauliza Les Brown. Tunaogopa hadi visivyoonekana. Wazungu wanaita fear of unknown. Plato anakuambia ni maajabu ya dunia kuona mtu mzima anaogopa mwanga. Tuchapeni kazi bila kuogopa ili tule mema ya nchi. Vya bure viko mbinguni. Hapa duniani lazima ule kwa jasho. Siku hizi hata wanawake wanakula kwa jasho, jasho ni jasho tu. Kikubwa halitoki bila kuchacharika. Kuchacharika huzalisha ujasiri na kujiamini. Ukitaka kuishinda hofu, chacharika. Uoga unapotokea kuna mambo mawili ya kufanya. Moja, ukimbie ufe maskini au ukimbize ufe tajiri. Mie tangu nigundue siri hii sijaacha kuikimbiza. Hapa nilipo nimeshamaliza hatua zote za kuwa tajiri, bado hatua ya mwisho tu, yani kupata pesa.
Katika hatua hii ya mwisho na kuhitaji sana wewe kwa mambo mawili. Kwanza, ununue vitabu, na kama umeshanunua basi fanya jambo la pili, yaani kusambaza makala hii kwa jamaa zako nao wanunue. Tabora ni 0765052507. Tanga 0627186623. Songea 0753 665484. Biharamulo 0753 383461. Mtwara 0756 408811 au 0717 408811. Dar es Salaam 0756 094875. Mbeya 0744241744. Iringa nenda Citymax Bookshop. Dodoma 0753690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.